Yeah,
Wa genius.
mic check 1Q na Wise Genius tena. Alipagawa saa 6 kasoro usiku. Siku moja aliamka na kuanza kuzishika chochoro, hatua moja baada ya moja, giza likiwa totoro. Alikatiza mitaani kama popo kwa nia moja tu, angalau hata akutane na wahuni wamfanyie wanachotaka, maana alichoka kuvumilia upwilu. Alikutana na wahuni ila ndo hawakumfanya kitu zaidi, walimpisha utadhania hawajamuona wala hakuna yeyote aliyemtania. Kila mmoja alishona ndimi, utadhani waliona jini, maana walivyompisha tu wakakimbia. Aliona ila hakuliamini tukio hilo, lilimshangaza hadi naye akataka toke mbio. Kawaida makabaila ni fisi wache mizoga. Majabu ya Musa hiyo siku alionyesha kumwogopa mpaka narudi nyumbani asubuhi, hajakutana na tukio lolote la kihuni, la amebaki na picha kubwa iliyomstajabisha. Kwa nini akimbiwe na wanaume wengi zaidi ya 10? Alijiuliza maswali yasiyo na majibu, na hiyo hali ilimshangaza kila siku. Alishia kuzunguka kwa waganga mbalimbali kutafuta suluhisho bila ya kuwahusisha wazazi. Kuna mtaalamu alimchanja, akampaka dawa, akampa kinga za mikosi, dawa za kuoga na kupaka mwilini ili wanaume wakimuona wamtamani kamsosi. Mwisho akamwambia mambo mazuri hayahitaji haraka, taratibu pia ni mwendo, usisahau binti sawa, nimekupa dawa pia ombe sana mizimu yako, maana kwa mbinu zangu nimuishia hapo. Aliondoka na kuanza kuzifuata taratibu na kanuni alizoelekezwa na mganga. Alioga na kupaka mafuta ya mvuto haswa kwa wakaka. Cha ajabu hawakumtamani hata, wanaume hawakumpenda, walimtenga kaukoma, hawakumwomba namba za simu hata siku moja. Hakuambiwa mambo na yeyote, na hata alipoanza yeye alijibiwa poa bila soga. Toka yupo O level kidato cha kwanza hadi cha 4, hakuna mchizi aliyewahi mfuata. Mwanzoni ya kusanda aliona labda kawaida, baada ya kumaliza chuo kaona haya ni majanga. Miaka yote manzi hakuwahi kutongozwa, kiasi cha hadi aliogopa, alimshangaza hiyo hali. Aliwaza hadi alikonda raha alikosa moyoni. Kwa nini wanaume mia wankubali? Mbona nipo sawa? Mbona sina shida? Ndio maswali ambayo alikuwa na kesha kijiuliza. Mbona nina mvuto sio wa mvuto kwa wakaka, cha ziada kipi kwangu hakipo na wanakitaka. Alitoa oda kwa wenzie wamtafutie mwanaume atakayempenda ili na yeye ajisikie kawa wanawake wenzie wenye wapenzi kibao. Wakamtafutia kidume chenye ubao. Cha kusikitisha, siku yao ya kuonana ilipofika, mwanaume alipomuona kaza sita kwa ishara ya kuonyesha hajampenda hata kidogo. Binti alichoka, mwili na roho vilidhaofika. Alikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio, yani walipopanga kuona nia siku hiyo. Kwa hiyo mchizi ile anafika tu anamkuta manzi amesiti kwa meza ya peke yake akiwa na kinywaji. Ghafla jamaa akaonyesha kama anataka kurudi alipotoka, ila ndo vile anajiogopa. Sekunde ya kungoja alimfanyia manzi ushenzi mmoja wa kwanza kubonga na manzi mwingine afu akamsonya. Alifurahi mrembo kabla wajeonana, mwisho alijutia kitendo cha kujuana nayo kaka. Hakumvutia hata kwa mafuta aliyopaka na hakumwambia, bali alimuonyesha kwa dhihaka. Zilisonga siku kwa kingoja bahati yake. Wazazi wake walimsalia toba kwa kuhisi yeza kawa binti yao amelogwa na mchawi asiyejulikana, basi akawa ameokoka. Kanisani alihudhuria kila misa, aliwahi mapema kabla wenzake kufika. Michango alishiriki, semina zote alihusika, alifunga na kusali kwa ratiba za kanisa. Aliimba kwaya ya vijana, sauti ya pili yenye hadhi ya kumsifu Bwana kwa udhahiri na kwa moyo ulio mtukufu. Alishika dini yake, alijitoa kwa imani kali isiyo na mazabe. Siku zinapita hazigandi kama ilivyo hada. Akiwa kanisani huyo manzi alijikuta vijana wote wanamuita dada, si wadogo, ni hadi rika lake alipagawa. Akamweleza mzee wa kanisa kuwa nina shida ya 1 2 3. Akamsikiza mzee wa kanisa, naye akamwelekeza mchungaji, akamwombea na kumsia usubiri, muda utafika. Kila jambo wali na wakati wake, kila mpango sio lazima utimie, bali kwa mapenzi yake na imani utayowekeza, amini kuwa kila kilichopangwa kitatekelezwa. Alijitahidi kwa mpole wa siku zote, hakuwa na namna ya kufanya chochote kama kujipendekeza. Shajipendekeza sana kwa matozi na magangsta, ila ndo hakuna aliyemtaka. Alijiuliza nina mkosi ama vipi, na Kani mkosi je, huu ni wa aina gani? Maana siku zinakwenda, sichumbiwi na wakati, sina udhaifu wa viungo vyovyote, niko safi. Mtani wenzake waliitwa kuna kule, huku akiwaona ya kupata tamsela wa bure. Alishia kuweweseka, maana ungo alishavunja joto nyuzi 100, nani wa moto hajawahi guswa zaidi ya jagwa kwa alivyojiangalia kwa kioo ili ajue tofauti ya yeye na wenzake. Hakuiona kasoro ya sura hadi umbo lake, napo ndipo akachukua maamuzi ya kibabe. Pembezoni kabisa mwa barabara alisimama binti kwa ishara ya kuonyesha anataka kuvuka ng'ambo ya pili, huku adhira iliyomzunguka haikujua anafikiri nini. Pasipojulikana ilionekana gari aina ya Ferrari ikiwa spidi kare, tukujua inawahi kwenda wapi, ila kabla haijavuka lipo binti alijiingiza historia yake kando basi.